Ukulima na wa kufuga nyuki ambao ni ukulima bora ukilinganishwa na ukulima wa mimea. Kupitia kwa vikundi mbalimbali, wakulima hao wamepata msaada wa mizinga 100 na mafunzo ya jinsi wataweza kurina asali bora eneo hilo. Akisambaza mizinga hiyo katika eneo hilo la Mwingi, katibu katika Wizara ya Mifugo Jonathan Mweke amesema serikali itaunganisha wakulima hao na ama wakulima hao wa asali na masoko ya kimataifa.
Haya.
Mimea kama hiyo nini? Kama
Hii ukulima ya nyuki itatusaidia kwa vile kuna watu wametoka kwa serikali wamekuja kutusomesha mambo mengi kuhusu zile products zinatoka kwa asali ambazo tumekuwa tukitupa, na tumejua faida yake, na tunaona hizo vitu tukiendelea na kuuza zile tunatoa kwa mizinga itatuletea pesa.
Hii ya nyuki, manufaa yetu kwanza, utaenda kulimia kama hiyo nini, kama hii chakula unaweka kwa mti na after some days unaweza kuta hiyo asali iko tayari na unaweza funa hiyo, na kwa mwaka unaweza fanya mara tatu.
Tumekuja hapa na hizi beehives kutoka wizara yetu ya kilimo na mifugo kusaidia hawa wakulima ndio wazalishe asali, kisha tuwa connect kwa market, ile soko ambaye wananunua asali kutoka watu wetu.
Challenges we have in this place, in these places, in the rural places where beekeeping is being done, is lack of knowledge and lack of the right tools for production of quality honey and other bee products. Most farmers really know that there is honey and the potential is there. We can learn from the traditional beekeepers. However, in most cases, what is finally produced is a quality that cannot attract buyers.
Kwingineko, baadhi ya vijana kutoka kijiji